Bwana Yesu asifiwe na ubarikiwe wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwa kutusikiliza na kututizama. Ni muda wa ushuhuda sasa, matendo makuu ambayo yanazidi kutendeka katika kanisa hili la Forward in Faith lililopo hapa mjini Makambako, nyuma ya ofisi za TANESCO, kupitia mtumishi wake Apostle Anthony Mkane. Mimi naitwa Regina Mloe, lakini nipo na bibi hapa. Yeye atajitambulisha anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu ameweza kumtengeneza wapi au kumtendea nini katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima bibi?
Nzuri.
Bibi yangu unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Atutangi.
Aha, Atutangie. Hivi kwa Kiswahili Atutangie maana yake nini?
Amenisaidia pamoja na wewe.
Ehe, jina lako tu linajieleza kweli, umesaidiwa. Haya, Mungu amekusaidia nini?
Mimi mwenzio nilikuwa naumwa pressure.
Ulikuwa mgonjwa wa pressure.
She's saying that she's suffering from high
Wihu mawia be mama, wihu mawia.
Msimbazi.
pressure.
Unatoka Msimbazi. Ulikuwa unaumwa pressure.
Pressure
Miaka mingapi mamangu?
She had pressure issues for 5 years.
mitano nilikuwa nashindwa hata kutembea.
Mama, ulikuwa unashindwa hadi kutembea?
She was not able to walk.
Kweli nilikuwa siwezi hata kutembea.
Hata kutembea.
Aka 73.
Una miaka mingapi mamangu? Una miaka 73.
She's saying that she's 73.
Kwa hiyo sasa ulikuja lini hapa?
Nilikuja tangia mwaka jana.
Unaabudu hapo?
She came here from last year.
Hebu niambie mama, sasa saa hizi ikoje?
Sasa nimepona nilipoanza kusikiliza redio ndio nikapona kabla ya kuja huku.
She's saying from the time she started listening to the radio,
Yaani ulipona kwa kusikiliza redio?
Mungu alinitendea mambo
she was healed before coming
Mungu
makubwa.
here.
alikutendea mambo makubwa.
She said she received Jesus.
Sema alitendea mambo makubwa.
Say she received great things.
Alitendea mambo makubwa.
Miaka 5.
Miaka 5.
Hata kutembea nilikuwa nashindwa. Ninatembea kama mtoto mdogo. Miaka 5 kuanzia mwaka jana. Hapa nimekuja mwaka jana mwezi wa 5. Nikiwa ninasikilia hapo nilikuwa siwezi hata kuamka, nashinda nimelala hivyo hivyo, nikiamka naenda hivi tu natembea, sina nguvu, miguu ilivimba nauma.
Hauna nguvu. Uko na hospitali nako pia wakawa wanasema nini?
Nilienda presha hiyo hiyo ndio walisema hospitali presha.
Okay, pressure mara ya kwanza unakumbuka ilikuwa ngapi labda ulivyokuwa unaenda kupima?
Ilikuwa 70.
70.
Mara ya kwanza.
Aha, na
Nikaenda wakasema imeshuka ilikuwa 60, napo kama inashuka inapanda tena. Nilipoanza kusikiliza redio nikaona mwaka juzi nasikiliza nikakuta miguu iliyovimba tayari imepungua.
Inaanza kupungua.
Yani napoenda hospitali nilikuwa na shindi kutwa nzima kutembea tu. Nalifika nyumbani kweusi na akili ilikuwa inapotea kabisa.
Pole.
Asante.
Baada ya kufika hapa nini kikatokea?
Kama hivi kwanza kusikiliza redio nimekuja hapa nimepona, nisingeweza.
Aha.
Hata kupanda bodaboda nilikuwa nashindwa.
Okay, ni mara yako ya ngapi kufika hapa kanisani?
Tangia mwaka jana mwezi ilikuwa tarehe 8.
Aha. Na huko kote ukawa unasikiliza na redio.
Nilikuwa nimepona sasa, nilisema nikoja nimfuate Yesu huyu aliko.
Kwa ulivyomfuata huku ulivyofanyiwa maombezi nini kikatokea?
Mpaka saa hizi wala siumwi.
Haumwi chochote.
Aka
Mwili hata una nguvu.
una nguvu hata kulima nalima.
Saizi unalima kabisa.
Ninalima.
Aisee, hongera sana.
Asante, namshukuru Mungu.
Hongera. Na ulivyorudi hospitali labda kupima tena wakakwambia ni ngapi?
Nilipima mwenzio mwaka jana mwezi wa 11.
Hospitali wenyewe wakasemaje matokeo sasa?
Akasema imebaki 9.9.
Maana yake ni safi yani. Na ulijisikiaje bibi?
Nijisikia vizuri.
Utakuwa ulifurahi?
Una document walizokuandikia kule hospitalini kuna unaumwa pressure na kuna dawa ulikuwa unatumia?
And she had the dog. She once went to the hospital.
Kwa sasa.
Kabla yani hapo nyuma.
Yes.
Zipo. Baada ya kupona
She used to take medicine.
Baada ya kupona nilienda tena kupima.
Wakasemaje?
She's saying after she felt that she's okay,
Wakasema imebaki 9.9.
Wakasema imebaki 9.
she went back to the hospital. It was 6.
Lakini hivi sasa unatembea safi.
Safi kabisa.
But now she can walk.
Ulikuwa utembei?
Hata nilikuwa siwezi, nikitoka nyumbani Msimbazi chini kule mpaka Ikingula nafika.
But now she can
Be mama huyu.
Kweli
walk in a very long distance.
Kwa hiyo saa hizi mwanzo ilikuwaje mama?
mzima.
Usemi longe bwana longe, pole mama, pole pole, longe mamangu, pole, longe longe longe.
Uifanane na mama kabisa. Longe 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 longe. Japo moyo utimia. Mama, kwa hiyo waikenda kama mwana.
She said she was walking like a
Waikenda kama mwana.
Lala mimi nilikuwa nalala kama kigogo.
baby at first.
Ukilala kama kigogo.
She was without the ability even to do anything.
Tembea bibi yangu, hebu tembea bibi. Kila alipopita Yesu alitenda mema.
But now she's doing well.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Twende. Kila
Kila alipopita Yesu alitenda mema. Tuimbe wote.
alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Una kipi cha kumwambia huyu ambaye anakusikiliza kwa saizi na kukutizama? Huenda ikawe na yeye familia yake inapitia changamoto sana ambayo wewe labda umeipitia. Una kipi sasa cha kumshauri au kumwambia?
Kwa kweli bibi, imani yako ndio inakuponya. Ukiwa una imani. Mimi mpaka nikapona miguu hii ilikuwa imevimba, mnaangalia ilikuwa imevimba kabisa. Lakini nilipoanza huku nimelala tu nasikiliza redio, lakini nikakuta nimepona kwa imani yangu. Nilipopona natembea nasema hata ngoja niende. Mpaka sasa hivi huwa nakuja na sali hapa. Nikishindwa nauli basi.
Na unasikiliza hata kwenye redio.
Nasikiliza kwenye redio kwa kweli.
Hongera mama.
Hongera sana na mimi namshukuru. Namshukuru Mungu sana.
Bibi una furaha mpaka basi.
Naangalia na mtoto wangu sasa amepata afya nzuri, anatembea. Wanacheka. Kwanza nilianza kumshukuru nilipoona amekubali kuja huku.
Kanisani.
Nilisema huku atapona. Mbona mimi nilipona? Kwa nini yeye asipone? Mshukuru Mungu kwa kweli.
Asante sana bibi.
Asante bibi yangu, asante.
Ubarikiwe. Haya, ubarikiwe, ubarikiwe.
Nashukuru, asante.